Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa ya Alhamisi tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa zetu za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Alhamisi njema kabisa hii hapa. Tuanze na gazeti letu la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, wanatuambia kwamba bajeti uchaguzi kulinda haki za raia, wanasema shilingi 500 bilioni zaongezwa katika bajeti ya mambo ya ndani kujiweka tayari na mambo kadhaa ikiwemo uchaguzi kama alivyoagiza Rais Samia. Waziri Masauni atangaza mkakati mpya kwa askari. Mbunge ashukia mamlaka za ukamataji. Wanakuambia safari ya Profesa Makandala, wanakuambia hadhi ya chuo kikuu Dar es Salaam, mstaafu magereza ahofu kikokotoo kumpeleka jela. Wanasema jinsi intaneti ilivyorejea na kuacha kilio. Karibu ikulu ya Ufaransa ni Rais Samia. Wanasema biashara ya mkaa yafikia shilingi bilioni 69.9. Wadau wataka sheria sera ya familia ili kukomesha ukatili. Ukurasa wa 3 unaikuta habari hiyo katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Moja kwa moja tukakamate Majira. Majira wanatuambia kwamba serikali ya watuliza wasaka ajira polisi yaongeza siku 5 za kuendelea kutuma maombi, ni kufuatia anakuambia kadhia kwenye mtandao wa intaneti baada ya mbunge kuibua hoja. Taasisi ya fedha za kopesha trilioni 33. Waziri Masauni ataja vipaumbele 6 2024-2025. Wanawake wakubaliana na wanaume kutobeba mimba. Wanasema kwamba Rais Samia afanye uteuzi mbalimbali. ACT yaja na ushauri kuhusu ulinzi wa ziwa Tanganyika. Tunahitaji malezi ya pamoja kukomeza ubakaji nchini. Watu milioni 7 wanakabiliwa na uhaba wa chakula Sudani Kusini kule. Hili hapa gazeti la Majira ukigeuza katika kurasa za nyuma na kuambia Mgunda aingia kambini na faili la Dodoma Jiji. Ahmed Ali akili kwa ukubwa wa Simba sio wa kucheza. Shirikisho magoli kuibeba Azam. Geita Gold hatarini kushuka daraja nafasi ya pili mkiani. Moja kwa moja tukashike gazeti jingine, mpenzi mtazamaji, Tanzania Leo. Wenyewe wanakuambia Ufaransa yaahidi neema Tanzania, biashara uwekezaji kuimarishwa kuwezesha maandalizi ya CAN 2027, uboreshaji daftari la wapiga kura kuanza Julai, Jaji Jacobs amesema hivyo. Samia amaliza mgogoro KIA, aridhia malipo ya bilioni 11. Taasisi za fedha za kopesha trilioni 33, siku 5 zaongezwa maombi ya ajira polisi pale. Ili hapa Tanzania Leo ukurasa wake nyuma anatuambia kwamba si mchezo. Aziz Ki anakuambia kubaki Yanga Sport Club, ofa za miminika kila kona. Tuzo ya michezo bora kufanyika Juni 9. FIFA yamteua Arajiga kuchezesha kombe la dunia. Tukakamata gazeti la Wamachinga, wao wanatuambia kwamba Masauni aja na vipaumbele 6 katika mambo ya ndani, awasilisha bajeti ya trilioni 1.7, majiji ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na Mwanza. Anakuambia kufungwa kamera 6500 zenye teknolojia ya akili mnemba kudhibiti uhalifu. Alielezea bunge katika wizara ya mambo ya ndani itaajiri watumishi 4857 katika mwaka wa fedha 24/25 ili kuendelea kuimarisha usalama wa watu na mali zao. Ajira za barabarani zapoteza watu, anakuambia karibia 1408 walipoteza maisha kulinganisha endapo ni ongezeko la asilimia 9 kwa mwaka wa 2024. Serikali kununua magari 265 kuirusha ikihusisha magari 147 ya makamanda polisi wa mikoa na wakuu wa polisi na wilaya zote nchini. Mbunge wa pasipoti aibua jambo bungeni, ashangazwa na Mbowe Lissu kwa ubaguzi wao dhidi ya Dr. Samia. Tanzania Uholanzi zajadili fursa za uwekezaji. Taasisi serikali zatakiwa kuanzisha, anakuambia hati fungani. Nape si kazi ya TCRA kukamata wahalifu.
Wamachinga ukurasa nyuma anakuambia viongozi wazembe watua kujifunza Yanga Sport Club, makipa Mataipe Dira, Matampi Diara wakimbiza tuzo Simba Dodoma Jiji hapatoshi. Yanga HF wanza kutambiana CRDB. Moja kwa moja tukashike gazeti jingine, ni gazeti hili hapa la Nipashe wenyewe wanatupasha kwamba matumbo joto uteuzi Chadema, uongozi wa chama wasema ukikatwa. Ukurasa wa 3 habari hiyo unaikuta wanakuambia kamera za akili bandia kufungwa maeneo maalum kunasa uhalifu, watafiti waanika mbinu 5 za kutokomeza ugonjwa wa malaria, wanakuambia wanaomba ajira polisi wameongezewa muda. CAG afunguka shida utoaji mikopo pale Zanzibar, sababu aliyelala hotelini anakuambia kwa milioni 21 kuachiwa huru. Haya, anakuambia nyota wa Mazembe atua Yanga Sport Club. Ukurasa nyuma Nipashe wanakuambia Simba yakomaa kumnasa TCK. Pia wanakuambia nyota wa Mazembe atua Yanga, yupo pia beki wa Lupopo Heri akamilisha dili na kupokea ugeni. Mpenzi mtazamaji, hili hapa Mwanahabari wenyewe wanakuambia Masauni anasema kwamba tutaendelea kuboresha mifumo ya usalama nchini. Aliomba bunge bajeti ya shilingi trilioni 1.7 matumizi ya mwaka wa fedha 2024 2025. Majiji ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na Mwanza kufungwa kamera 6500. Makamanda wa polisi mikoa na wakuu wa polisi katika wilaya kununuliwa magari. Mbunge wa pasipoti ashangazwa na ubaguzi wa Mbowe pamoja na Lissu. Bashungwa azishauri taasisi za serikali kuanzisha, anakuambia hati fungani ya kupata fedha. Madaktari waonywa shinikizo la damu kutesa wakubwa watoto nchini. Uboreshaji wa daftari la wapiga kura kuanza Julai mosi 2024. Gazeti hili la Mwanahabari ukurasa wake nyuma anakuambia Simba yaendelea na tizi la kumwinda Dodoma Jiji kesho. Arsenal Manchester City anakuambia za muwinda Brazili. Liverpool wamepewa nafasi kumsajili Thuram. Yes. Basi mpenzi mtazamaji, tukamaliza na gazeti hili hapa la michezo na burudani, gazeti letu la Mwana Spoti wenyewe wanatuambia kwamba miaka 10 namba za Yanga balaa, Simba Sport Club yashikilia rekodi ya kipekee. Pia nakwambia usifungue ukurasa huu wa 12, imeuzwa mechi ya Sportsman pamoja na City ya zua kizaazaa. Anakwambia hadithi mbili moyo, anakwambia msitu machozi ya mshumaa. Ligi kuu bara leo Alhamisi, KMC pamoja na Singida majira ya saa 1 jioni. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia leo. Siku njema kabisa ya Alhamisi tarehe 16 mwezi huu hapo wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, muda sio muda, mimi nakuletea uchambuzi wa Amka na BBC moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa. Cha kufanya endelea kukaa na mimi.